Tumekuwa na mjadala inayosema, ambaye rais wetu alituambia yake 10 na ya Ruto 10, si ndio? Lakini mimi sitaki 10 saa hii, nataka tuandikiane kwanza hii mkataba ya miaka 5. Eh? Nikifaulu kwa hii miaka 5, muniongezee, lakini nikianguka kwa hii miaka 5, mtafute mtu mwingine. Si ni mzuri? Kwa sababu kama mtu hajafanya kazi ile alipatiwa, anaongezewa miaka ya kufanya kitu gani? Sijui kama naelewana. Mimi nataka tufanye hivyo kwa sababu mimi niko tayari kwa hii mtihani. Kwa sababu mimi najua sitaanguka, lakini unaweza kujuaje? Pengine nikizembea kazini huko, mkuje mtafute mtu mwingine wa kuendesha maneno. Sijui kama tunaelewana. Because lazima tukubaliane, kila kiongozi ambaye anapatiwa nafasi ya uongozi lazima atimize yale mambo wamekubaliana na wananchi. Tumekubaliana? So mimi nataka, kwa mapenzi ya Mungu tukubaliane, kwa sababu mimi najiamini ya kwamba mimi ni mtu wa bidii. Na mimi naamini ya kwamba yale mambo tutakubaliana, Mungu atatusaidia na tutayatimiza. Sawa sawa? So mimi nataka mkataba kati yangu na nyinyi na Wakenya ya 5 years. Hii 5 years nikishindwa, mtafute mtu mwingine. Nikifaulu, mniongezee miaka ingine 5, alafu mtafute mwingine. Sijui kama tunaelewana. Nimesikia, wacha tu nitoe in summary yale mambo nimesikia hapa. Yale mambo nimesikia hapa kwa mambo ya, especially mambo yetu ya kilimo, wale wa chai, wale wa avocado.